Bwana Yesu asifiwe sana, ndugu ambao mnafuatilia vipindi vyetu vya Morning Light kutoka hapa Gilgali. Naomba niwasalimu nyote katika jina takatifu la Bwana wetu Yesu Kristo. Mungu wetu ambaye ni mwema, imempendeza tena kutupa neema ya kuiona siku njema aliyoifanya kwa ajili yetu, na sisi tuna wajibu wa kumshukuru, lakini pia kujisalimisha katika mikono yake, ili ya kwamba katika siku hii aliyoifanya yeye tena atuongoze. Na siku zote Mungu hutuongoza kwa kutumia neno lake. Tunapojikabidhi chini yake na tukalitii neno lake, ni kwa njia hiyo Mungu anatuongoza katika njia zake mwenyewe. Naomba asubuhi hii ya leo twende tukapate neno la Mungu ambalo litatuongoza siku ya leo kutoka kitabu cha Zaburi sura ya 37 mstari wa 3 na mstari wa 4. Biblia inasema, mtumaini Bwana ukatende mema, ukae katika nchi, upendezwe na uaminifu. Nawe utajifurahisha kwa Bwana, naye atakupa haja za moyo wako. Jina la Bwana wetu Yesu libarikiwe. Na nataka kusema ujumbe unaosema amua kuwa mwema. Amua kuwa mwema. Bwana wetu Yesu Kristo atukuzwe. Kuwa mwema ni jambo ambalo linahitaji mtu kuamua. Mungu anatuumba na kila mmoja Mungu humtilia ndani mwake aina ya haiba ambayo ataishi kwayo, lakini pia wakati mwingine kwa sababu ya mchangamano wa jamii tunazoishi nazo, watu wengine hubadilika kwa sababu ya namna jamii zinavyowafanya wabadilike kwa matendo yanayotendwa kwao au wanayoyaona watu wakiyatenda katika mazingira yao. Nachosema ni kwamba kuna watu wanazaliwa ni wema, wanazaliwa ni wema, wana haiba ya kuwa wema, lakini kila wanapochangamana na jamii zingine, hasa napofika nyakati za kuchangamana na watu wengine, hasa maisha ya watu wengine yanakuwa kinyume na maisha yake kabisa. Watu hubadilika, walikuwa wema wanaacha kuwa wema na kuanza kuwa kama wengine walivyo wabaya, kwa sababu ndiyo njia wanaoona inafaa. Wasipofanya hivyo hubezwa, hasa katika maeneo yenye jumuiya, jumuiya za kazi, watu wanakofanyia kazi. Atajaribu kuwa mwema na mwaminifu, anazungukwa na watu ambao wengine wao si waaminifu kabisa, wengine ni wezi, wengine wanahujumu eneo lao la kazi, kampuni yao, au wanahujumu serikali katika eneo lao la kazi. Anabaki peke yake, na kibaki peke yake, watu wengine hapo hapo hujaribu hata kumhujumu yeye, kwa sababu ameonekana kuwa hawi kama wao. Wanajaribu hata kutafuta kumdhuru au kumharibia kazi katika jitihada za kumshinikiza na yeye aendane kama wao, wasije wakaonekana wao wabaya, yeye mwema peke yake. Watu wakishafikia mahali pa kusema wewe unataka kujifanya mwema peke yako, utatutambua. Mtu anaamua na yeye kuchagua kuwa mbaya ili aendane na akubalike na wenzake. Kwa maana nilivyosema, mambo hayo huwapata watu katika jumuiya zinazowahusisha watu juu ya jambo moja. Wafanya biashara katika Wakati mwingine wakiwa wanafanya mambo ambayo yanaweza kainyima serikali mapato, mwaminifu ambaye wanaona kwamba ataonyesha kwamba wanachofanya sicho, huyo naye watatafuta kumharibia. Maeneo ya kazi kadhalika ni hivyo. Maeneo ya siasa, watawala pia wakiwa wanatawala watu, lakini baadhi wakawa si wema, wanafanya yasiyo mema, wanafanya kwa manufaa yao, na mmoja anajaribu kufanya kwa ajili ya nchi, watatafuta namna gani wamhujumu ili wamshinikize na yeye awe kama wao, vinginevyo hali yake iwe mbaya kwenye kazi. Maisha kama hayo hata wakati mwingine katika makundi ya kanisani yanakuwepo. Mambo kama hayo yaweza kuwepo kwa vijana ndani ya kanisa na makundi mengine pia ndani ya kwaya mbalimbali, watu fulani wakijaribu kuwa wanapenda aina fulani ya dhambi na wanaamini ya kwamba wanafanya na, lakini uongozi wa kanisa usitambue kwamba wako hivyo. Mmoja wao akajaribu kuwa kinyume nao, watajitahidi kufanya kila namna wamkoseshe raha, kama ni ndani ya kwaya, kama ni ndani ya kundi lao, watajaribu kumkosesha raha kwa sababu anaonekana kuwa tofauti na wenzake, mpaka wamshinikize na yeye aanze kufanya wanaoyafanya. Katika Biblia tunasoma watu wengi ambao pia walikutana hali kama hizo, hazijabadilika, dunia ni ile ile, watu ni wale wale, vizazi tu ndivyo vinabadilika, lakini tabia ni zile zile, roho ni zile zile, na watu ni wale wale. Kusoma, kulikuwa na familia moja ya mzee mmoja anaitwa Yakobo, alizaa watoto wa kiume 12. Wengi wao 10 katikati yao walikuwa ni wakorofi, si waaminifu, wezi, waongo na mambo mabaya mengi ya aina hiyo. Kijana mmoja mdogo wao anaitwa Yusufu akachagua kuwa mwema na mwaminifu, akachagua mazingira kama yale. Wema si jambo tu la kuzaliwa nalo peke yake, lakini kwa kweli linahitaji kuwa la kuchagua, kwamba Mungu aliniumba mwema, sitabadilishwa na mazingira, sitabadilishwa na mashinikizo ya watu wengine kubadilika tabia kwa sababu ya mazingira. Na wakati mwingine inakuwa hatari, inagharimu. Inagharimu kuwa mwema miongoni mwa kizazi cha uovu, inagharimu wengine, inagharimu hata kufa, inagharimu maisha. Lakini mtu aliyechagua kuwa mwema anakuwa mwema hata kama inagharimu, anakuwa mwema. Na Mungu ni mwaminifu, anawatafuta hao, anawaangalia hao, na jicho lake linahakikisha linawaona na kuwatunza na kuwatetea watu walio wema na walio waaminifu, wanaofurahia Mungu na kufurahia kutembea kwa uaminifu mbele zake, bila kujalisha wamezungukwa na waovu na watu wasio waaminifu kwa kiwango gani. Familia ile ilikuwa na watoto 10 wasio waaminifu wote. Mmoja wa 11 anaitwa Yusufu, mwaminifu kuliko wote, na kila wakati walimchukia, kila wakati walimbagua, kila wakati walimtenga. Ile kumbagua, kumtenga, kumfokea, kumchukia ilikuwa ni namna ya kumshinikiza na yeye achoke kutengwa, achoke kutokupendwa, achoke kutokushika, kukosa mtu, achoke kukosa mtu wa kushikamana naye katika familia, ili hatimaye aone sasa inafaa nini, bora na mimi nibadilike niwe kama wao, ili niwe na marafiki miongoni mwa ndugu zangu, ili nipendwe na mimi, na mimi nikubalike, kwa sababu aliishi maisha ya kutokukubalika na ndugu zake, kwa sababu alichagua. Na kijana yule alikuwa si mkubwa kwa umri, lakini alichagua kuwa mwema, alichagua kuwa mwaminifu, alichagua bila kujalisha gharama, alichagua kuwa mwema. Wakati mwingine Wakitenda maovu ambao hawakutaka baba yao ayafahamu. Yule kijana alikuwa akichagua kwenda kumwambia baba yao. Siku hizi hata katika makanisa kuna watu hawatendi mambo, lakini wanajua wenzao katika kundi lao, katika jamii au jumuiya ya kwake wanaoshirikiana nao kwa jambo fulani, hawafanyi yaliyo sawa, lakini hawezi kupata ujasiri wa kumwambia mchungaji wala kuambia kiongozi mwingine wa kanisa. Anajua gharama itakayomfuata baada ya kusema, wanaogopa. Watu kama hao hawajafanya uchaguzi wa kuwa wema. Waliochagua ni kama Yusufu, anasema hatutaendana katika njia zenu, wala sitakuwa katika fungu lenu, bali nitakuwa na msimamo unaotofautiana na ninyi, na itajulikana kwamba mimi na ninyi tunatofautiana. Mambo kama hayo yanafaa watu kama hao wawepo katika maeneo ya kazi, katika maeneo ya utawala, katika maeneo ya kanisa, makundi mbalimbali, kwaya na makundi mengineyo. Wawepo watu ambao ni waaminifu kweli kweli, na wametoa msimamo wao kwamba hawatashikamana wala kujifananisha na watu wasiokuwa wema wala wasiokuwa waaminifu, watu waovu, watu washikamanao na uovu. Mwingine unaweza kumsoma pia. Maandiko yana watu kama Daudi ambaye naye alikuwa na ndugu zake, nao walikuwa ni familia, lakini ndugu zake hawakuwa watu wenye kuwajibika vizuri. Walikuwa ni watu hata ukiuliza majukumu yao maalum ndani ya familia ni nini, hawana. Lakini yeye alichagua kuwa tofauti, alichagua kuchunga kondoo wa baba yake. Alikuwa mdogo kuliko wao, lakini yeye anasema nitachunga kondoo, na amechagua kuifanya kwa kazi yake ndani ya familia. Wenzake ndani ya familia hakuna utambulisho wao kwamba hasa fulani ndani ya familia hii anajishughulisha na nini. Hapakuwa na jambo maalum ndani ya familia linalojulikana kwamba wanalitenda na wanashikamana, wamelishika katika familia. Halikuwepo linalojulikana moja kwa moja. Kwa hiyo maandiko yanatuonyesha maeneo mbalimbali. Nenda Babeli umkute mtu kama Esta ambaye mabinti wenzake wote waliamua kutumia mbinu za kidunia, mbinu zinazofanania za kikahaba, ili wamvutie mfalme Ahasuero kuwachagua kuwa malkia. Lakini Esta alichagua kutofautiana. Ni maelfu wa mabinti wametoka majimbo yote ya ufalme wa Ahasuero, wengi sana, wengi sana, na kila mmoja anajitengeneza katika sura anayodhani ndiyo itakavutia. Kumbe sura anayoitengeneza ni sura ya kikahaba zaidi, na kwa sababu wanatengeneza sura za kikahaba, mfalme akawakataa wote. Anatafuta mtu wa tofauti, aliyechagua kuwa wa tofauti, aliyechagua kutokuvutwa, kutokukumbwa, aliyechagua kutokuenenda kwa shinikizo kwamba wenzangu wako hivi, nisipokuwa hivi nitaonekana tofauti, nitaonekana nimetofautiana nao, watanitazamaje, watanichukuliaje? Hakuamua kuona mambo namna hiyo. Alisema mimi ni mimi, nimeumbwa kuwa mwema, nimeumbwa kuwa mwaminifu, tena Mungu ameniumba kwa jinsi hii aliyoniumba. Akaenda kujiwakilisha kwa mfalme katika namna ambayo hajaiga mtu, hajajifananisha na mtu, hajapata hofu ya kuzomewa, hofu ya kuchekwa. Mwone huyo naye na nywele zake namna hiyo, anakwenda naye anafikiri atakubaliwa. Watu wengine anaingia wakimzomea. Wamekataliwa waliojitengeneza, wamekataliwa waliojipamba. Sembuse hilo hata limekataa kujipamba, hilo kabisa ndio hata hali litaonekana chukizo. Hakujali maneno ya watu wanasemaje.
Yeye alienda kwa sababu amechagua kuwa yeye na amechagua kuwa mwema, amechagua kuwa mwaminifu. Ndivyo alivyoenda, ndivyo alivyoenda, na huyo ndiye aliyepata kibali badala ya wale wengine wote. Lakini fikiria watu kama Danieli, watu kama Shadraka, Meshaki na Abednego ambao walikuwa katika uongozi wa nchi. Viongozi wote wa nchi wenzao walikuwa waabudu sanamu, lakini pia si waaminifu katika mambo mengi ya uongozi. Wengine walikuwa ni wezi tu, wengine walikuwa watu wabadhirifu, walikuwa wabadhirifu, walikuwa mafisadi, wengine wanafiki, wakiwa na mfalme wanamsema vizuri, wakigeuka upande wa pili hayupo, wanamsema vibaya. Hao wote walikuwepo, Shadraka, Meshaki na Abednego pamoja na Danieli wakachagua kuwa waaminifu, waaminifu kwa mfalme, waaminifu kwa Mungu, waaminifu kwa watu wanaowaongoza, waaminifu katika kazi zao, katika majukumu yao, waaminifu bila kujalisha kuna watu wanaharibu kazi, lakini wao wanatenda kwa uaminifu. Wamezungukwa na watu wasio waaminifu wanaofanya chini ya kiwango kazi walizopewa kufanya, wanaotekeleza majukumu yao chini ya kiwango, halafu wanaandika ripoti za uongo. Lakini walichagua kuwa waaminifu, walisimama wakiwa waaminifu tu basi, kama inavyotarajiwa. Ukiwa mwaminifu miongoni mwa watu wasio waaminifu, watachagua kukushinikiza na wewe uwe kama wao, na njia ya kukushinikiza ni kukutengenezea mazingira magumu ya kazi. Uhakikishe uaminifu wako uonekane ni hatari, unaweza kukufukuzisha kazi. Watakufanyia hila za kila namna, uonekane kama kuna makosa yamefanywa na wewe, uonekane kama kuna pesa imepotea, imeibiwa na wewe, uonekane kama kuna mambo hayakwenda sawa, yamesababishwa na wewe. Watakufanyia kila namna ili uharibikiwe, na ikiwezekana uondoke kwenye eneo hilo la kazi na upoteze hiyo kazi. Nisikilize, walichagua bila kujalisha kuna kupoteza kazi, walichagua kudumu kwa uaminifu. Walipoona imeshindikana, wakawachagua sasa si wa kuwakosesha kazi tu, bali kuwaua kabisa. Tutengeneze utaratibu ambao utaonekana hawafai hata mbele za mfalme, na mfalme awaue mwenyewe kwa sheria. Wakatunga sheria ya kushinikiza, kumbe inawatega watu wawili, watu watatu ambao lazima wafe kwa sababu hawastahili kuwa nao, maana si wabaya kama wao, ni waaminifu wala si mafisadi kama wao. Na jina la Bwana libarikiwe. Wakasema mtu yeyote asiyeabudu mfalme siku 30, hii sheria ipite, watu waabudu mfalme kwa siku 30, asiyefanya hivyo akauawe. Danieli akasema sawa tu, mimi nitaabudu Mungu wangu kwa siku 30 mnazosema watu wataabudu mfalme, mimi nitaabudu Mungu wa Israeli, Mungu wa baba zangu, nitamwabudu huyo. Akafanya hivyo, wakamchagulia kumtupa katika tundu la simba. Lakini Danieli hakuogopa, kwa sababu alijua amechagua kuwa mwaminifu, na shinikizo la watu wanaozunguka na mazingira aliyomo halitamgeuza, maana amechagua kuwa mwema, amechagua kuwa mtu mwema, amechagua kuwa mwaminifu. Zaburi tuliyosoma inasema, mtumaini Bwana ukatende mema, uwe mwema, ukae katika nchi, upendezwe na uaminifu. Uwe tu mwaminifu basi. Kaa katikati ya jamii, chagua kuwa mwaminifu. Kaa katika nchi, uwe mwaminifu. Usiangalie wanaokuzunguka wasio waaminifu ni wangapi. Usiangalie wanaokuzunguka waovu ni wangapi. Wanaathirije maisha yako? Wanaathirije utendaji kazi wako? Wanakufunikaje usionekane wewe ni mwema miongoni mwa waovu hao? Hata kama wanakufunika kwa muda, hata kama wema wako hautambuliki kwa muda, shikamana na uaminifu wako, shikamana na wema wako, shikamana nao. Kuna siku utatokeza. Mungu atakufanyia njia itakayofanya uwema wako utokeze na uonekane una faida kuliko uovu wa hao wengi. Kuna nyakati uaminifu wako utatokeza na utaonekana ni mwema kuliko hao waovu wanaokuzunguka. Ndicho Biblia inasema. Inasema ukae katika nchi upendezwe na uaminifu, nawe utajifurahisha kwa Bwana, naye atakupa haja za moyo wako. You delight yourself in the Lord and will give you the desires of your heart. Atakupa haja za moyo wako. Furaha yako iwe kwa Bwana tu. Umfurahie Bwana, ufurahie kwamba Bwana amekuokoa, ufurahie kwamba Bwana amejifunua kwako na unampenda na amekujulisha njia zake, amekujulisha imani ya kweli sahihi mbele zake. Furahia hilo, usiangalie wanaokuzunguka. Kae katika nchi, upendezwe na uaminifu, nawe utajifurahisha kwa Bwana, naye atakupa haja za moyo wako. Zitachelewa, lakini zitakuja. Watachelewa kuona kwamba wewe ni mwaminifu, lakini watajua baadaye kwamba wewe ni mwaminifu. Hatimaye watajua wewe ulihitajika na ni mwaminifu. Mungu akubariki sana. Tembea na neno hili leo, nenda kazini na neno hili leo, likuongoze leo. Sijali yanayokuzunguka, Mungu atakufanya utatokeza kwa uaminifu ambao umo ndani mwako na wema wako ambao umechagua kwamba utaishi kwa huo siku zote za maisha yako. Mungu akubariki sana. Baba Mtakatifu, nimesema jambo la muhimu na la maana kwa maisha ya watu wanaotaka kufanikiwa katika neema ya Mungu. Lakini najua haya yana vita, hasa katika baadhi ya jamii na katika baadhi ya jumuiya ambazo watu wamejikuta wamo ndani yao. Mambo haya wakati mwingine yanaleta hatari katika baadhi ya mazingira ambayo watu wanakuwemo, katika baadhi ya jumuiya ambazo watu wanakuwemo. Lakini Baba, walio waaminifu wasaidie kushika uaminifu na kushikamana na uaminifu. Walio wema wajalie kushikamana na wema wao na uchaji wa Mungu katika maisha yao, ili hatimaye uwatetee, wang'ae kama nyota, wawe kama mianga katikati ya kizazi kilichopotoka. Baba, nasema asante kwa sababu mwema, na hakuna ambaye atakuwa mwema kama wewe ulivyo mwema, ambaye utamwacha aangamie. Baba, nakushukuru nikijua utayatenda hayo na utawashika hao katika jina la Yesu, amen.